Tumsifu Yesu Kristo. Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Radio Mshirika, Radio Mbiu, sauti ya faraja kutoka Kagera. Karibu katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, kipindi ambacho tunapata nafasi ya kupata mafundisho mbalimbali kuhusiana na imani yetu Katoliki, na yanatusaidia katika kudumisha, kuendelea kutuimarisha katika imani yetu ya Kanisa Katoliki. Tunaendelea kuwa naye Padri Leonard Maliva ambaye ni paroko wa parokia ya Isimani na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Katoliki Iringa. Anaendelea kutufundisha juu ya Ekaristi Takatifu tunapojiandaa kushiriki kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa litakalofanyika mwezi Septemba mwaka huu 2024 Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kwa niaba yake Padri Leonard Maliva, mimi ninaitwa Esther Magai. Hapo baadaye utapata nafasi ya kushiriki kile ambacho baba atakizungumza. Hivyo basi ni kuombe uwe msikivu mzuri, ili basi hapo baadaye utakapopata nafasi uweze kushiriki kwa kile ambacho hukuelewa. Unahitaji ufafanuzi, una swali au mchango wowote, baba yupo atajibia. Nimwalike sasa Padri Leonard Maliva atufungulie kipindi chetu kwa sala. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hamjambo?
Hatujambo baba, hongera kwa utume hapo Jimbo Katoliki Iringa.
Asante sana na nyie pia.
Asante baba, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Karibu sana mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi chetu pendwa cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, na tukiwa katika mwaka huu wa adhimisho la kongamano la Ekaristi Takatifu hapa kwetu Tanzania litakaloanza tarehe 11 mpaka 16 mwezi Septemba, tunajifunza, tunajikumbusha juu ya Ekaristi Takatifu. Na sasa tulianza vipindi viwili vilivyopita kusoma na kutafakari waraka ambao Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa aliyeliongoza kanisa kuanzia mwaka 1978 mpaka mwaka 2005 aliandika huu waraka, na huu waraka aliuandika kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa ni adhimisho la miaka 25 ya upapa wake tangu alipokaa katika kiti cha Mtume Petro. Kwa hiyo aliandika barua hii au waraka huu mwaka 2003, lakini pia aliandika waraka huu kwa sababu ya pili kwamba akitaka kutafakari Ekaristi Takatifu kwa namna ya pekee katika mwaka ambao yeye tutangazia waamini wote wa Kanisa Katoliki kwamba ni mwaka wa Rozari Takatifu, akitaka tuwe na Mama Maria katika kutafakari mafumbo ya ukombozi, na tunajua kwamba moja kati ya mafumbo ya ukombozi ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya upadre, kwamba Ekaristi Takatifu na upadre vinaenda pamoja. Kwa hiyo yeye anapoadhimisha miaka 25 ya upapa wake kama padre mkuu wa Kanisa Katoliki, yani papa, basi pia katika adhimisho hilo anatukumbusha juu ya Ekaristi Takatifu, lakini tutafakari pamoja na Mama Maria. Kwa hiyo mwaka ule akauita mwaka wa Rozari, lakini pia ni mwaka ambao aliboresha Rozari, akaliomba kanisa popote duniani, Kanisa Katoliki likubali kuongeza yale mafungu ya Rozari au mafumbo ya Rozari Takatifu, yakaongezwa mafumbo ya nuru ambayo yanaonyesha utume wa Yesu wa hadharani, katika maana kwamba Yesu alipobatizwa mto Yordani, lakini pia Yesu alipoalikwa katika harusi ya Kana akageuza maji kuwa divai, na Yesu huyo utume wake kwa kuutangaza ufalme wa Mungu, lakini na kutualika tufanye toba. Na Yesu pia aliwaonyesha wanafunzi wake utukufu wake, aliitanguliza Pasaka pale alipoenda kusali mlimani, akageuka sura, akawa na sura ya kimungu. Na pia juu ya Ekaristi Takatifu, kwamba Yesu aliweka Ekaristi Takatifu, ambayo tunapoongea juu ya Ekaristi Takatifu tayari tunaongea juu ya upadre, lakini pia tuna ona kwamba kwa kuwa Ekaristi Takatifu ni sakramenti mtambuka, maana yake inagusa maisha yote ya Kikristo kama chimbuko, kiini na kilele chenye cha maisha ya Kristo. Basi tunaona kwamba hapo tunaligusa kanisa lote katika ujumla wake, kwa sababu kanisa haliwezi kuwepo bila Ekaristi Takatifu, na wala Ekaristi Takatifu haiwezi kuadhimishwa bila kanisa. Hivyo basi ni moja kati ya utambulisho mkubwa kabisa wa kanisa Katoliki ni Ekaristi Takatifu. Sasa tuliona mambo kadhaa ambayo alitukumbusha na mang'amuzi yake binafsi. Kimsingi waraka huu ambao unaitwa Ekaristi Uhai wa Kanisa, Papa wakati huo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anataka kutushirikisha mang'amuzi yake juu ya Ekaristi Takatifu. Ni mang'amuzi ya Ukristo wake, manake tangu alipokuwa na akili akijua sasa juu ya imani tangu utoto wake, katika wito wake wa upadre na hata katika utume wake kama padre, utume wake kama askofu na utume wake kama papa. Anatushirikisha juu ya Ekaristi Takatifu. Hivyo basi tukaona ni vema tusome waraka, tujikumbushe mwenzetu huyu Mkristo mwenzetu katika nafasi hiyo aliyopewa na Mungu kubwa kabisa kuliongoza kanisa, anayo yale ambayo ya kutushirikisha sisi kuhusu Ekaristi Takatifu, na tuweze kuijua vizuri, kuithamini na kuishiriki kwa kweli Ekaristi Takatifu. Anaendelea kuandika Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Papa. Anasema, tangu nilipoanza huduma yangu kama mrithi wa Petro, nimeshika wakati wote Alhamisi Kuu, siku ya Ekaristi na ya upadre. Kwa kutuma barua kwa mapadre wote duniani. Mwaka huu ambao ni wa 25 wa upapa wangu, napenda kulihusisha kanisa lote kwa ukamilifu zaidi katika kuitafakari Ekaristi, na pia kama namna ya kumshukuru Bwana kwa zawadi ya Ekaristi na ya daraja takatifu, zawadi ya fumbo. Kwa kuutangaza mwaka wa Rozari, napenda kuuweka mwaka wangu huu wa 25 chini ya ulinzi wa tafakari ya Kristo katika shule ya Maria. Kwa sababu hiyo, siwezi kuacha Alhamisi hii kuu ya mwaka 2003 kupita bila kutia nanga mbele ya uso wa kiekaristi wa Yesu na kulionesha kanisa kwa nguvu umuhimu wa Ekaristi. Kutoka kwake kanisa hupata uhai wake. Kwa mkate huu wa uzima kanisa hurutubishwa. Ningewezaje kushindwa kuona haja ya kumwasa kila mmoja kuishi tena upya wake? Sehemu hiyo tuliyoisoma ya waraka kimsingi ndiyo inayoonyesha sababu msingi iliyomfanya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa mwaka huu wa 2003 atuandikie wenzake waraka huu juu ya jubilei yake ya miaka 25 ya upapa. Na kwa kuwa yeye alijulikana duniani kote kwamba ni padre, ni askofu, ni papa mwenye ibada kubwa sana kwa Mama Bikira Maria, basi aliuweka mwaka 2003, mwaka wa jubilei yake ya upapa, kuwa ni mwaka wa Rozari Takatifu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alijulikana sana katika swala zima la kusali rozari. Kila alikoenda alipenda kusali na watu rozari, na ulimwengu mzima ulijua hivyo, na walikuwa daima kila anapoenda wanamtayarishia muda wa kukutana na watu wakaweza kusali rozari pamoja. Kwa Sababu alimjua kwamba yeye peke yake anasali rozari, lakini pia anapenda kusali na watu wengine. Lakini hata kabla ya rozari, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alijulikana ulimwengu mzima pia kwamba ni mtu mwenye ibada kubwa sana kwa Ekaristi Takatifu. Hawezi kwenda ofisini bila kupita kwanza kuabudu Ekaristi. Hawezi kwenda kula chakula kwanza bila kupita kwa Yesu Ekaristi Takatifu na kuabudu, hata kama kwa muda mfupi. Alikuwa hawezi kutoka nje ya nyumba yake kwenda safari yoyote bila kwanza kuabudu Ekaristi. Pamoja na kwamba ameadhimisha misa mapema asubuhi, lakini bado anapotoka lazima apite kwenye Ekaristi Takatifu. Na kokote duniani alikoenda walihakikisha kwamba chumba anacholala kipo jirani na kikanisa ambacho anaweza yeye kuabudu Ekaristi. Na ilijulikana kwamba usiku wakati mwingine alikuwa anaamka na kwenda kuabudu Ekaristi Takatifu usiku. Kwa hivi aliona kwamba mwaka wake wa 25 wa jubilei hiyo ya upapa atushirikishe mang'amuzi yake juu ya Ekaristi Takatifu na juu ya ibada kubwa kwa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo mwaka huo 2003 akauita mwaka wa Rozari Takatifu na akaboresha ile rozari, mafungu yale ya nuru. Na hivyo basi yeye kwa desturi yake kama papa, kila mwaka siku ya Alhamisi Kuu alikuwa akiandika waraka kwa mapadri wote duniani kama ambavyo mapapa wote wanafanya. Lakini yeye anatukumbusha hapa kwamba katika nyaraka zote alizoziandika katika upapa wake aliwakumbusha mapadri na kusisitiza juu ya Ekaristi Takatifu. Ikumbukwe kwamba ndio chimbuko la upadre wenyewe na chimbuko la kanisa. Lakini pia aliwakumbusha mapadre juu ya kumpa nafasi Mama Maria, kwamba Bikira Maria ni mama wa mapadre. Kwa hivi kama ambavyo mama wa Yesu kuhani, basi mapadre wajifunze kwa Bikira Maria. Na yeye alisema daima mapadre, kama ambavyo pia waamini wote wamuone kwamba Bikira Maria ni mwalimu, ni shule, shule ya kujifunza imani, shule ya imani, kwa sababu Yesu alifundishwa mambo mengi sana na mama yake Bikira Maria, baba yake Mlishi Yosefu. Kwa hivyo Bikira Maria ni shule ambayo kila mtu Mkristo anatakiwa aishiriki hiyo shule, ajifunze kutoka kwa Bikira Maria. Anaendelea kuandika Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili: ninapoitafakari Ekaristi na kuyaangalia maisha yangu kama padre, kama askofu na kama mrithi wa Petro, ninakumbuka kwa urahisi mara nyingi na sehemu nyingi ambazo niliweza kuiadhimisha Ekaristi. Nalikumbuka kanisa la parokia nilipoanza utume wangu na majukumu ya kwanza ya kichungaji kama padre, pia kanisa ambalo nilianza utume wangu kama askofu, na mabasilika ya Mtakatifu Petro na mabasilika mengine, basilika la Mtume Petro kama papa na mabasilika mengine, na makanisa ya Roma kama askofu wa Roma, na makanisa yote ulimwenguni ambako nilialikwa kwa ziara mbalimbali za kichungaji. Nimeweza kuadhimisha misa takatifu katika makanisa madogo pia yaliyojengwa katika njia za mlimani, katika mwambao wa upande wa pwani wa bahari. Kwa kifupi, katika mazingira mbalimbali nimeadhimisha kwenye altare zilizojengwa katika viwanja vikubwa vya miji wakati wa ziara za kichungaji. Mandhari hizi mbalimbali za maadhimisho ya Ekaristi zimenipa mang'amuzi ya nguvu ya Ekaristi kuwa ya watu wote, na kwa kweli ya kila mahali popote. Naam, na ya kila mahali, kwa sababu hata inapoadhimishwa kwenye altare duni ya kanisa la vijijini, wakati wote kwa namna fulani Ekaristi huadhimishwa juu ya altare ya ulimwengu. Ekaristi huunganisha mbingu na nchi. Ekaristi Takatifu huunganisha mbingu na nchi, hukumbatia na kuenea sehemu zote za viumbe vyote vilivyoumbwa. Mwana wa Mungu alikuwa mtu ili kurudishia hadhi yake ulimwengu wote kwa tendo moja kuu la sifa kwake yeye aliyeviumba pasipokuwapo chochote. Yeye ambaye ni kuhani mkuu wa milele, ambaye kwa kumwaga damu msalabani aliingia patakatifu pa milele na hivyo kumrudishia Baba muumbaji viumbe vyote vilivyopotea. Kufanya hivyo kwa huduma ya kanisa ya upadre, kwa utukufu wa Utatu Mtakatifu sana. Hakika hili ndilo fumbo la imani, Mysterium Fidei, ambalo hukamilishwa katika Ekaristi. Ulimwengu ambao ulitoka mikononi mwa Mungu Muumba sasa unamrudia ukiwa umekombolewa na Kristo. Baba Mtakatifu tena Yohane Paulo wa Pili anatushirikisha hapa mang'amuzi yake ya tangu alipopadrishwa. Akaanza kuadhimisha misa takatifu kama padre katika utume wake wa kwanza kabisa mpaka amekuwa askofu na amekuwa papa. Lakini pia anakumbuka alivyoalikwa sehemu mbalimbali kama papa. Ameadhimisha misa katika makanisa ya kila aina na katika mazingira tofauti tofauti, na tunajua kwamba papa akienda nchi fulani watu wanashiriki kwa wingi sana. Kwa hiyo haadhimishi misa ya kanisani, inabidi afanyie kwenye uwanja mkubwa. Altare zote hizo anazikumbuka, na hata alivyoenda kwenye hija mbalimbali anakumbuka zote. Lakini yeye anasema misa ni ile ile moja, iwe inaadhimishwa kijijini ambapo pengine kuna makanisa duni, au mijini kwenye makanisa mazuri kabisa, au uwanjani kwenye mandhari kubwa ambapo watu wengi wanashiriki, au padri akiadhimisha misa peke yake. Katika adhimisho lolote lile la misa takatifu, misa ni ile ile, ni Kristo ambaye anaukomboa ulimwengu. Kwa hiyo anasema kila altare ni altare inayokumbatia ulimwengu wote. Kimsingi misa takatifu ni liturujia. Tunaposema liturujia, tuna maana kwamba ni adhimisho la kikanisa, yaani kanisa ndilo linaloadhimisha hiyo misa, tofauti na maadhimisho ya ibada za zile tunasema ibada pendevu. Kwa mfano Rozari Takatifu au novena fulani inayofanyika nje ya misa na kadhalika. Sasa misa takatifu, padri hata akiwa peke yake anaadhimisha misa takatifu kwa sababu maalum, labda anaadhimisha misa peke yake bila waamini, lile ni kanisa linaloadhimisha misa, ni liturujia. Tunaposema liturujia tuna maana ni kanisa. Kwa hiyo si kwamba padri anaadhimisha peke yake, ni kanisa lote linaadhimisha misa takatifu. Kwa hivyo yeye anasema kila altare imeubeba ulimwengu wote, kwa sababu adhimisho lile ni la ulimwengu mzima. Na tena anatukumbusha pia juu ya hilo, huo umuhimu wa adhimisho la misa takatifu. Ni kama vile kila Mkristo mwamini anaposali sala ya kanisa, ile ni liturujia, liturujia ya masaa tunasema ya kutakatifuza wakati. Lile ni adhimisho la kanisa zima, hata kama padre, mtawa, mlei anasali peke yake masifu ya asubuhi, mchana au jioni, ni kanisa linalosali, ni maadhimisho. Na ndio maana mtu asali kwa namna anavyotaka yeye, kama ambavyo misa, padre asali misa kama anavyotaka yeye, akaongeza maneno ya kwake, akaongeza mambo mengine. Misa takatifu kote duniani ni ile ile na kwa maneno yale yale, kwa sababu ni liturujia. Maadhimisho pia ya sala ya kanisa ni maneno yale yale, masomo yale yale, ni adhimisho la kiliturujia. Haturuhusiwi kuongeza au kupunguza mambo tunavyotaka sisi, kwa sababu ni liturujia. Tofauti na ibada nyingine pendevu ambazo mtu anaweza kusali siku ya Ijumaa akasali hata mafungu ya nuru kwa sababu maalum. Sio lazima asali mafumbo yale ambayo yamepangwa mle, yale ni kanisa limetupangia ili tuweze kuzoea na kusali kwa namna hiyo pamoja, lakini bado mtu kwa sababu maalum anaweza kusali tofauti. Hivyo Ekaristi Takatifu anasema huunganisha mbingu na nchi. Ni jambo kubwa. Yeye anasema hili ndio fumbo la imani. Mbingu na nchi zimekutana. Yesu alipotumwa na Mungu, anasema Papa hapa tunapotafakari nia yake, tuelewe kwamba alitumwa na Mungu kuja kuukomboa ulimwengu, kumkomboa kila mwanadamu, kwa sababu Adam na Eva walipotenda dhambi walijiweka mikononi mwa Shetani. Sasa Yesu, Adamu mpya, alikuja duniani, Mungu, ili amtoe mwanadamu kutoka kwenye mikono ya Shetani, amrudishe kwenye mikono iliyomuumba, mikono ya Mungu. Ndo maana anasema hapa kwamba sasa Yesu alifanya Ekaristi Takatifu, adhimisho la Ekaristi Takatifu, sadaka yake msalabani ndio iliyomuondoa mwanadamu kutoka kwenye mikono ya shetani na kumrudisha mwanadamu kwenye mikono ya Mungu. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu. Sasa kutoka kuwa mwana wa Adamu anakuwa mwana wa Mungu. Hivi anasema Yohane Paulo wa Pili, adhimisho la Ekaristi Takatifu linalofanyika katika altare yoyote duniani ni adhimisho la ukombozi ambalo linaondoa ile tofauti iliyopo duniani na mbinguni. Anasema Ekaristi Takatifu inaunganisha mbingu na nchi, ni jambo kubwa la kiukombozi. Anasema hilo ndio fumbo la imani, ambapo Ekaristi inakamilisha na inauondoa ulimwengu kutoka mikononi mwa shetani na kurudisha mikononi kwa muumba wake, yaani Mwenyezi Mungu, kwa njia ya Kristo. Anaendelea kuandika Papa Yohane Paulo wa Pili katika waraka wake kuhusu Ekaristi Takatifu kwamba kanisa hutoka katika Ekaristi Takatifu, hupata uhai wake katika Ekaristi Takatifu, ikiwa ni mwaka wa 25 wa upapa wake na ni mwaka aliotangaza kuwa mwaka wa Rozari Takatifu. Anashirikisha mang'amuzi yake, anaandika hivi: Ekaristi kama uwepo wa Kristo ukomboao katika jumuiya ya waamini na chakula chake cha kiroho ndiyo mali ya thamani zaidi ambayo kanisa linaweza kuwa nayo katika safari yake katika historia. Nalo hili linaelezea kuhusika kwa uchangamfu ambako kanisa limedhihirisha wakati wote kwa fumbo la Ekaristi. Kuhusu kuhusika ambako kunapewa mamlaka katika kazi za mitaguso na za mapapa. Tutashindwaje kustaajabia ufasiri wa mafundisho ya maagizo juu ya Ekaristi Takatifu sana na juu ya sadaka takatifu ya misa kama ilivyobainishwa na Mtaguso wa Trento? Kwa karne nyingi maagizo hayo yaliongoza teolojia na katekesi, na hadi sasa bado ndiko kanuni ya mahali pa kurejea kwa ajili ya mabadiliko na kukua kwa taifa la Mungu katika imani na upendo kwa Ekaristi. Siku za hivi karibuni, barua tatu za kipapa hazina budi kutajwa. Barua ya Papa Mtakatifu Leo wa 13 alipoongea juu ya upendo mwaka 1902 kwamba tuutazame upendo, lakini pia barua ya Papa Pio wa 12 akieleza juu ya waraka unaitwa Mediator Dei, eleza juu ya wale ambao ni daraja la Mungu. Lakini mwaka 1947 ndio alipoandika Papa Pio wa 12, na barua ya Papa Paulo wa 6 juu ya fumbo la imani mwaka 1965 iliitwa Mysterium Fidei. Mtaguso wa pili wa Vatikano, bila kutoa hati maalum juu ya fumbo la Ekaristi, ulizingatia mambo mbalimbali ya ihusuyo katika hati zake, hasa Constitutio ya kidogma kuhusu kanisa, Lumen Gentium, na Constitutio kuhusu liturujia takatifu, yani Sacrosanctum Concilium. Mimi mwenyewe katika miaka yangu ya kwanza ya huduma ya kitume katika kiti cha Petro, niliandika barua ya kitume kuhusu karamu ya Bwana mwaka 1980, ambamo nilijadili baadhi ya masuala ya fumbo la Ekaristi na umuhimu wake kwa maisha ya wale ambao ni wahudumu wake leo. Leo ninarejea upya hoja ile ile tena kwa shauku kubwa zaidi na shukurani moyoni mwangu, kama kukariri maneno ya mzaburi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kutangaza jina lake. Zaburi ya 116 aya 12 hadi ya 13. Sasa sehemu hii Papa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anatukumbusha Kumbusha juu ya nafasi ya utume wa kanisa katika ngazi ya juu kabisa, yaani Papa, mitaguso na nyaraka hizo ambazo mapapa wanatoa, kwamba kanisa linapata nguvu zaidi, linachangamka kutokana na ukweli kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo mali kubwa kuliko zote ya kanisa. Yaani fumbo la Ekaristi ni mali, yaani kama kanisa lingesema lieleze lina mali gani kubwa ya thamani kubwa, yeye anasema ni Ekaristi Takatifu. Na hapa lazima tujue vizuri lengo la Papa. Ekaristi Takatifu na neno la Mungu vinaenda pamoja. Yaani tunapoongea juu ya Ekaristi Takatifu kama ndio mali kubwa, yeye haondoi neno la Mungu, kwa sababu Ekaristi Takatifu kimsingi ndio utimilifu wa neno la Mungu. Neno la Mungu linatimia katika Ekaristi Takatifu, kwa sababu Yohane Mwinjili anatueleza vizuri kwamba neno la Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno la Mungu, yani maandiko matakatifu ambayo Yesu Kristo ndio anayawakilisha kwamba yeye ndiyo neno la Mungu, alifanyika mwili. Maana yake neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anayekuja katika nafsi ya Yesu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, anapokuja kama mtu anafanyika mwili. Kwa hivyo ni neno la Mungu linalofanyika mwili. Na tunajua kwamba Yesu katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, kwanza katika mafundisho yake alisema kabisa kwamba mimi sijaja kufuta maandiko yaliyokuwepo, sijaja kutangua Torati na manabii, manake maandiko ya Agano la Kale, ila nimekuja kuyakamilisha. Kwa hivyo Yesu anaposema huu mwili wangu kuleni, hii damu yangu kunyweni, manake ni neno la Mungu lililo sasa kamilika. Lile neno lililofanyika mwili na damu ya Yesu sasa limekamilika katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana anasema wazi katika Injili ya Yohane sura ya 6 kuanzia aya za 60 pale anapo watu walipokwazika juu ya mafundisho yake, aliposema mimi nitawapa mwili wangu mle na damu yangu mle. Kuna watu walikwazika, wakanungunika, wakaondoka. Wale waliobaki, yani wale thenasha wa 12, aliwapa na wao uchaguzi, chagueni ama mnabaki ama mnaondoka. Wakasema sisi twende kwa nani? Tunajua kwamba wewe unayo maneno ya uzima wa milele, manake wewe ndio neno la Mungu. Na ndio akaendelea kuwafundisha kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yangu. Mwili wangu ni chakula cha uzima na kadhalika. Kwa hiyo alizidi kuthibitisha kwamba neno wa Mungu aliyefanyika mwili anakaa kwetu, na Yesu anakaa kwetu sisi, ni uwepo halisi na endelevu wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Na ndio maana hata Injili ya Mathayo tunapoisoma inaanza na kusema kwamba atakuja Kristo huyo Masia ambaye ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo ni injili ambayo tangu mwanzo inaanza kuonesha hali ya Ekaristi Takatifu, atakuwa Mungu pamoja nasi, maana yake neno la Mungu na mwili na damu ya Kristo. Na mwishoni Yesu katika Injili ya Mathayo anapowapa mamlaka ya kimungu, analipa kanisa mamlaka ya kimungu na anawathibitishia uwepo wake halisi na endelevu. Anasema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivi Injili ya Mathayo kimsingi tunaweza tukaiita ni Injili ya Kiekaristi, kwa sababu tangu mwanzo inaonyesha juu ya yule anayekuja ambaye atakuwa pamoja nasi, Mungu pamoja nasi, neno wa Mungu katika Ekaristi Takatifu. Na mwishoni nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, ni Ekaristi Takatifu. Hivyo kanisa ndio mali inatufundisha kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo chimbuko la maisha yetu ya Kikristo, ndiyo kiini cha maisha yetu ya Kikristo na ndio kilele cha maisha yetu ya Kikristo. Kwa hivyo hapa Papa kimsingi anaposema kama tunayo mali katika kanisa, basi hiyo mali kubwa yenye thamani kubwa kuliko kitu chochote ni Ekaristi, akiwa na maana neno la Mungu linalofanyika mwili na kukaa kwetu. Ndio maana hatuwezi kuadhimisha Ekaristi bila neno la Mungu. Yaani padre hawezi kuanza kuadhimisha Ekaristi kuanzia pale kwenye dhabihu, kwamba utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu, tumepokea divai hii, mazao ya nchi, kazi ya mikono ya wanadamu, tunda la mzabibu.
Hawezi kuanzia hapo. Lazima tuanze na neno la Mungu, kama Yesu alipofanya siku ile ya karamu ya mwisho. Kwanza aliwafundisha neno la Mungu, akaweka amri ya mapendo. Maana alikuwa anakamilisha neno lote la agano, kwamba nawapa amri mpya, mpendane kama mimi nilivyowapenda nyinyi. Mkipendana kati yenu, watu wote watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mimi ni mzabibu nanyi mamata. Aliwapa ni neno, alikuwa amefupisha. Sasa anatoa maelezo yote juu ya agano lote la kale, linafupishwa katika karamu ya mwisho kwa mafundisho yote Yesu aliyoyatoa. Na mwishoni ndo akasema sasa, akachukua mkate akasema, huu mwili wangu twaeni mle wote, hii damu yangu twaeni mnywe nyote, na fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Alianza kwanza na neno la Mungu, akamalizia na Ekaristi, akakamilisha neno la Mungu. Hata alipofufuka, wale wafuasi wa Emau wamekata tamaa, wamemuona Yesu amekufa msalabani, wamemuona Yesu amezikwa, wameliona kaburi la Yesu. Walipongojea Sabato ilipoisha, ile siku ya kwanza ya juma, wakaondoka, wanarudi kwao kijijini Emau. Na Yesu alipowatokea, tunaambiwa na Injili Luka, aliwafundisha mambo yote yaliyomuhusu yeye, kuanzia Agano la Kale mpaka wakati wake alipofika. Maanake alianza na neno la Mungu. Na walipomkaribisha nyumbani, walimpa mkate, alichukua mkate, alipoumega macho yao yakafunguka, wakasema huyu ni Yesu. Na hawakumuona tena, wakabaki na ile Ekaristi mikononi. Na ndio sisi tunaiona Ekaristi katika umbo la mkate na divai. Hatumuoni Yesu kama Yesu katika mwili wa kibinadamu, katika umbo la mkate na divai. Na ndio wale wafuasi wa Emau, Yesu alitoweka machoni pao baada ya kuwa amechukua mkate ameubariki, alipoumega, maana tendo la Kiekaristi, wakabaki na Ekaristi mkononi. Kwa hivyo ile ni adhimisho la misa, tunasema kwamba alianza na neno la Mungu na akamaliza na Ekaristi. Na ndio hicho anatufundisha pia Papa Benedikto wa 16 marehemu alipofundisha katika kongamano la Ekaristi la kitaifa Italia lilifanyikia Treviso, alieleza wazi kwamba wafuasi wa Emau na Yesu, lile ni tendo la misa takatifu, ni adhimisho la misa takatifu. Sasa Papa Yohane Paulo wa Pili anatushirikisha hiyo kwamba Ekaristi takatifu ni mali, na kwa sababu ni mali kubwa yenye thamani, anasema kwamba mapapa wote katika nyaraka zao mbalimbali, katika misisitizo mbalimbali ya imani, hawakuacha kuitaja Ekaristi. Na anatoa mfano mzuri wa mtaguso ambao Papa anakaa na maaskofu, anajadili mambo ya msingi ya imani yanayoligusa kanisa lote duniani. Anakumbusha juu ya mtaguso mkuu wa Trento uliofanyika karne ya 16. Mtaguso huu, anasema Yohane Paulo wa Pili, ni kama uti wa mgongo wa mafundisho yote yanayofuata mpaka leo. Hata mtaguso wa kwanza wa Vatikano, wa pili wa Vatikano, wote bado ulirejea pale. Hata mapapa wote mambo mengi wanayoandika wanarejea kwenye mtaguso wa Trento, ambao mtaguso ule katika mambo ya msingi yaliyobaki mpaka leo uliidhinisha na ulithibitisha kwamba sakramenti zipo saba na kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo sakramenti mtambuka yenye inayobeba sakramenti nyingine zote, kwamba sakramenti zote zinapata maana katika Ekaristi Takatifu. Hadi leo wanateolojia wanautumia mtaguso huo na mafundisho yake. Na akaeleza hata mapapa wengine wa miaka ya jirani walioandika hati mbalimbali, nyaraka mbalimbali, daima wameipa Ekaristi Takatifu nafasi ya pekee katika mafundisho yao. Na yeye mwenyewe anasema mtaguso wa pili wa Vatikano ambao yeye aliushiriki kama askofu msaidizi, mtaguso huu hata kama haukuwa na hati yoyote rasmi na ya pekee kuhusu Ekaristi Takatifu, lakini Ekaristi Takatifu imeelezwa katika Lumen Gentium, moja ya hati inayoonyesha juu ya kanisa kwamba ni nuru ya mataifa, lakini nuru kwa mataifa, lakini pia hati inayohusu liturujia na ambayo ndio ilikuwa hati ya kwanza kabisa iliyojadiliwa, Sacrosanctum Concilium, bado inaipa Ekaristi nafasi kubwa ya kueleza uwepo halisi na endelevu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Papa anasema kwamba anapotafakari yote hayo kwamba Ekaristi Takatifu ni mali kubwa yenye thamani katika kanisa, yeye mwenyewe aliandika nyaraka mbili zilizogusa moja kwa moja mafundisho kuhusu Ekaristi Takatifu, ile Hati inayohusu kalamu ya Bwana ya mwaka 1980 na hati ambayo sasa anatuandikia. Na anasema wazi kwamba yote hayo wanapoyaona kama fumbo, hana budi kuungana na Zaburi ya 116 inayoonyesha kwamba sisi wanadamu tumshukuru Mungu kwa ukarimu wake, ametupatia mali kubwa ya Ekaristi, na kwamba basi tukipokea kikombe cha wokovu, akiwa na maana tumkubali Yesu kwamba ni wokovu wetu na anayejionyesha katika Ekaristi Takatifu. Baba Mtakatifu anaendelea kuandika katika waraka wake, wajibu wa mamlaka fundishi ya kanisa kutangaza fumbo la Ekaristi, wajibu ambao unakwenda pamoja na kukua kwa undani katika jumuiya ya Kikristo. Kwa hakika marekebisho ya kiliturujia yalianzishwa na mtaguso yamechangia kwa njia kubwa kuwepo na kuelewa kwa kina kuadhimisha kwa sakramenti ya altare kama tendo lililozalisha matunda kwa upande wa waamini. Sehemu nyingi kuabudu sakramenti takatifu kumekuwa pia desturi muhimu ya kila siku na kuwa chimbuko la utakatifu lisiloisha. Kushiriki kwa uchaji kwa waamini kwenye maandamano ya Ekaristi Takatifu siku ya sikukuu ya mwili na damu ya Kristo ni neema kutoka kwa Bwana ambaye kila mwaka huleta furaha kwa wale wanaoshiriki. Ishara nyingine za uhakika za imani na upendo wa kiekaristi zinaweza kutajwa pia. Kwa bahati mbaya, sambamba na taa hizi kuna vivuli pia. Baadhi ya sehemu mbalimbali uabudu wa Ekaristi umetokomea kabisa, na katika sehemu mbalimbali za kanisa upotofu umetendeka na kusababisha kutoelewana juu ya imani sahihi ya mafundisho ya Kikatoliki kuhusu sakramenti ya kustaajabisha. Wakati mwingine mtu anakumbana na uelewa potovu mno wa fumbo la Ekaristi ikiwa imevuliwa umaana wake wa sadaka, inaadhimishwa tu kama mlo wa kindugu. Zaidi ya hayo, umuhimu wa kuwa na padre mwenye mamlaka ya huduma wenye msingi wake katika urithi wa kitume mara nyingine hupuuzwa, na hivyo asili ya Ekaristi Takatifu hushushwa na kuwa tu ya kufaa kama namna ya tangazo hapa na pale. Hili limesababisha jitihada za kiekumeni ambazo ingawa zina nia njema zinajiingiza katika desturi za Ekaristi ambazo ni kinyume na utaratibu ambao kanisa linatumia kuonesha imani yake. Tutaachaje kuwa na huzuni kuu kwa sababu hii? Ekaristi ni zawadi kubwa mno kuweza kuvumilia mashaka au udhalilishaji. Ni matumaini yangu kuwa waraka huu utakuwa wa manufaa katika kusaidia kutokomeza uvuli wa mafundisho na desturi zilizokubalika ili Ekaristi iendelee kuungana katika mwanga wote kuangaza katika mwanga wote wa fumbo hili. Kwa hiyo Papa hapo alikuwa anahitimisha kwa kutaja changamoto za Ekaristi Takatifu, yani za nyakati ambazo tunaziona kuhusiana na Ekaristi Takatifu. Basi kwa kuwa muda umetutupa mkono, tutalijadili zaidi hizo changamoto ambazo hapo Papa amezipata, amezieleza kuhusu Ekaristi Takatifu, ili tuweze kuwa na muda wa kutosha, kwa sababu muda wetu ni mdogo. Hizo changamoto zilizotajwa hapo tutazijadili. Asante sana kwa kusikiliza. Nikukaribishe sasa mtangazaji, kama kuna nyongeza, kuna maoni, hata maswali, karibu.
Asante sana Padre Leonard Maliva, ninakushukuru kwa mafundisho hayo mazuri juu ya Ekaristi Takatifu, tukiwa tunaendelea kujiandaa kushiriki lile kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa litakalofanyika hapa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akubariki. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio mshirika Radio Mbiu, sauti ya faraja kutoka Kagera, ni nafasi yako sasa. Karibu sana, nipigie kwa namba 022 277 34 na 0742 700 300. Nitumie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania na katika namba 0734069967. Uliza kile ambacho baba amekizungumza kama ambavyo Padri Maliva ametoa mwaliko huo, wala usizunguke sana. Uliza kile ambacho unahitaji kupata ufafanuzi. Kama una swali, maoni au mchango wowote kuhusiana na kile baba alichozungumza. Tupate mapumziko mafupi, nikirudi nitakuja kusoma maswali yako.
Sakramenti zako
Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, nianze sasa kusoma ujumbe wako kupitia namba yetu ile ya 0734069967. Yeye anaitwa Florian Kilienyi kutoka Kiponzelo, Iringa, parokia ya Ifunga. Anasema kwanza nampongeza sana Padri Maliva kwa utume, lakini pia ninakupongeza sana baba. Anasema Ekaristi ndiyo Ukristo wenyewe, ndiyo kiini cha kanisa Katoliki. Swali lake ni kwamba Wakristo wasiopokea masakramenti, nyie kama makuhani mna nafasi gani, wana nafasi gani katika ufalme wa mbinguni? Wale ambao hawapokei masakramenti wana nafasi gani katika ufalme wa mbinguni? Utume mwema Padri Maliva. Asante, tunakushukuru. Huyu hapa yeye anasema kuanzia mana waliopewa Wayahudi jangwani, mikate na nyama aliyopewa Eliya, mikate na samaki ambayo Yesu aliwalisha mkutano pamoja na harusi kule Kana, na bado aliwaambia wazi wazi kwamba yeye ndiyo chakula kishukacho kutoka mbinguni. Kwa nini baadhi ya watu bado hawaamini kwamba Yesu halisi yumo kwenye maumbo ya mkate na divai? Anaitwa Lucas Malima, yeye kutoka Asanje. Haya, asante, tunakushukuru. Yeye anaitwa Doto Mahona, yeye yuko Igunga, Tabora. Anasema baba ubarikiwe, tupo pamoja mpaka tamati. Yeye anasema kwa nini wale ambao hawapokei masakramenti wakati mwingine hawakubaliwi kuungama, wanafungiwa sakramenti ya kitubio? Haya, huyu hapa ameuliza hivyo. Hebu tumsikilize huyu hapa. Hello? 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 Pole. Yeye anaitwa Onesfori Mrema, yeye anakushukuru baba Padri Maliva kwa mafundisho mazuri. Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anaitwa Renato C. Damian, yuko Jimbo Katoliki Shinyanga. Padri, mtu anapopokea Ekaristi Takatifu ili hali akiwa hajajiandaa anakufuru? Hilo ndilo swali lake. Mwingine huyu anaitwa Yela Yela Mashuka Hangi Sita, yeye anatokea Jimbo Katoliki Geita, anasema ninampongeza baba kwa mafundisho mazuri. Kristo tumaini letu. Asante baba kwa mafundisho mazuri kuhusu Ekaristi Takatifu. Neema kutoka Jimbo Katoliki la Singida. Baba, hai. Hello.
Halo?
Ninazungumza na nani kutoka wapi?
Msifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Asante sana kwa hii sauti ya Yela Yela Mashuka Hangi Sita kutoka Geita Nyakabale hapa Buchani.
Karibu.
Kwanza nampongeza sana huyo baba kwa mafundisho mazuri. Kuna wengine tulikuwa hatujui, ila tayari hapo tumeshapata elimu. Nilikuwa namuomba tu kidogo, angalau mngekuwa mnaongeza kwa kipindi kidogo. Unajikuta wengine sasa hawajafungulia redio, tulikuwa naomba kwa kipindi kidogo muongezee. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, ulikuwa unamaanisha tuongeze muda au si?
Muongeze muda. Maana hiko kipindi ni kizuri sana, mimi nakifuatilia tangu asubuhi, yani mkipiga tu kipindi nakipenda sana.
Asante.
Naachia lali sauti ya Yela Mashuka Hangi Sita kutoka Geita Nyakabale Buchani.
Ninakushukuru. Haya, tumsikilize na huyo. La.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Asante. Unaongea na Mama Beti wa Jimbo Kuu Katoliki Songea.
Karibu Mama Beti.
Asante. Kwanza namshukuru sana baba kwa mafundisho mazuri. Swali langu ni kwamba kuna utofauti kati ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu na ya mpako wa wagonjwa, maana tunaona kwamba mgonjwa ukimpa mpako wa wagonjwa huwa anapata unafuu. Maana zamani ikitokea mgonjwa anapata upako wa wagonjwa unasema huyu tena sijui, lakini nashangaa ina nguvu. Sasa je, nguvu yake ni sawa na sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, asante Mama Beti. Anauliza kuna utofauti kati ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu na ya mpako wa wagonjwa. Baba, ninaomba nirejee kwako kwa ajili ya ufafanuzi. Karibu Padre Leonard.
Asante kwa maswali na maoni mbalimbali. Nianze na hili swali la mwisho. Kwanza nimefurahi huyu muulizaji wa mwisho ametumia maneno sahihi, mpako wa wagonjwa. Kuna watu wanasema mpako wa mwisho. Ni mpako wa wagonjwa. Tofauti zipo katika maana kila sakramenti ipo ina jina lake, ina maana yake. Kama nilivyosema kwamba Ekaristi Takatifu ni sakramenti mtambuka, inagusa kote. Sakramenti zote zinapata umaana katika Ekaristi. Sasa mtu mgonjwa manake hawezi pengine kwenda kanisani, yupo nyumbani, basi padre anaenda kumpaka mafuta, anasali ile sala na kumpaka mafuta hiyo sakramenti, lengo ili apone rohoni na mwilini. Kwa hivyo ni sakramenti ambayo inamuondolea pia dhambi, kusudi aweze kushiriki Ekaristi Takatifu, apone katika mwili, aweze kwenda kanisani tena kuadhimisha Ekaristi. Maana Ekaristi unapoiadhimisha tunaiabudu na kuila pia. Kwa hiyo ni adhimisho. Hizi sakramenti zina nguvu kama alivyosema, zote zina nguvu, zinatuletea neema kama tunazipokea vema. Mafundisho ya kanisa yanasema tunapata neema vizuri kama tunazipokea vizuri sakramenti. Kwa hiyo katika thamani ile ya sakramenti zote, sakramenti zina thamani sawa, lakini kila moja katika namna yake, na Ekaristi zaidi. Ndio maana tunapozitaja sakramenti, Ekaristi tunaitaja kwa namna peke yake. Hata katika wimbo tunasema kaa nasi katika sakramenti zako, lakini baadaye tunasema kaa nasi katika Ekaristi Takatifu, kwa sababu hiyo ina uzito wa pekee Ekaristi katika maana hiyo ya neema za Mungu, na ni sakramenti mtambuka, ni uwepo halisi na endelevu wa Yesu. Sakramenti zote kimsingi anayeziadhimisha ni Yesu mwenyewe kwa njia ya padre au katika sakramenti ya ndoa kwa njia ya wale wanandoa ndoa wanaadhimisha ndoa, lakini ni Yesu anayeadhimisha. Kwa hiyo mwadhimishi kimsingi ni Yesu mwenyewe kwa kupitia watumishi wake padre, na sakramenti ya ndoa kwa kupitia mume na mke ambao wamekubaliana kushirikishana maisha yao. Na mwingine ameuliza swali kuhusu kupokea Ekaristi bila maandalizi, yani bila kuungama. Je, ni kufuru? Ni kweli ni kufuru kabisa. Yaani sio tu kupokea, hata kuadhimisha. Yaani hii haimuhusu tu muamini mlei anayekomunika bila kuungama, inamuhusu hata padre anayeadhimisha bila kuungama. Padre akiwa na dhambi kubwa, tunasema dhambi ya mauti, haruhusiwi kuadhimisha Ekaristi mpaka aungame. Na akiadhimisha anakuwa amefanya kufuru, ni dhambi, lazima aungame. Kwa hiyo ataungama kwanza kwa kuadhimisha Ekaristi katika hiyo hali ambayo sio ya usafi. Kwa hiyo hii kufuru inahusu wote, padre na wale, kimsingi inahusu waamini wote. Sasa padre anapoadhimisha misa takatifu sio misa yake, anaadhimisha yeye kama kuhani anayetuongoza wote, ni misa ya wote. Ndio maana hata sadaka anasema salini ndugu, hii sadaka yangu na yenu ikubalike. Haishii tu kusema sadaka yangu mimi kama kuhani, sababu yeye ana nafasi yake kama kuhani na sisi wengine wote tuna nafasi yetu kama wabatizwa. Kwa hiyo ndio maana anasema sadaka yangu na yenu ikubalike, ni misa yetu wote. Yeye katika nafasi yake kama kuhani na wengine nafasi yao kama waamini walei. Kwa hiyo kufuru kwa wote, padre, mlei, wote lazima tujiandae kushiriki Ekaristi Takatifu. Na swali lingine ameuliza, wasiopokea Ekaristi Takatifu wana thamani gani? Wana nafasi gani katika ufalme wa Mungu wale wenye vikwazo? Yesu amesema wazi kabisa bila kutafuna maneno. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 6 mwishoni kuanzia aya ya 60 hivi, Yesu anasema wazi kabisa kuhusu swala hilo juu ya Ekaristi Takatifu kwamba ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake, na kwamba nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo ni wazi sisi hatuwezi kuikwepa Ekaristi Takatifu. Kama una kikwazo, hangaikia hicho kikwazo kitoke, kwa sababu kitakunyima ufalme wa Mungu. Lazima ukiondoe kikwazo. Yesu anasema wazi kabisa, asiyekula mwili wangu wala kunywa damu yangu, huyo hana uzima wa milele. Ndio ufalme wa Mungu wenyewe. Kwa hiyo ipo wazi kabisa. Ndio maana kanisa linafanya kila namna kuhakikisha watu wanatoka kwenye vikwazo. Na sisi hapa Tanzania, tuseme nchi za AMECEA, mnakumbuka mwaka huu ni wa jumuiya ndogo ndogo, na tunahitimisha mwaka wa jumuiya ndogo ndogo siku ya kongamano la Ekaristi Takatifu. Kitaifa tunahitimisha jumuiya. Moja ya malengo ya jumuiya ndogo ndogo ni zile familia 5 hadi 10, 12 zinakaa pamoja, ni kanisa dogo, ili Wakristo wa Katoliki wafahamiane, walio katika sakramenti na hata wasio katika sakramenti. Kwenye jumuiya tunaenda wote, wabatizwa wote. Yaani kwenye jumuiya kinachotuhalalisha kushiriki jumuiya ni ubatizo. Sasa wale wenye vikwazo tunafahamiana na tunasaidiana ili tutoke kwenye hivyo vikwazo. Ndio moja ya majukumu ya jumuiya, kuwasaidia wenzetu wenye vikwazo watoke kwenye hivyo vikwazo. Paroko hawajue na wajadiliane, paroko polepole ajue sababu zote kwa nini na aweze kuwasaidia watoke kwenye hivyo vikwazo vinavyowafanya wasishiriki Ekaristi Takatifu. Ni utume mpana sana na wa kina sana. Kwa kweli itasikitisha sana kwamba watu hawarudi kwenye sakramento, ni sawa tukuishi bila Ekaristi. Hapo ina maana kuna kasoro kubwa ya kichungaji. Ndio maana hata wanakwaya tunawakumbusha, haitoshi kwenda kanisani. Watu wengi wanakuja tu kanisani washiriki Ekaristi, wanadhani kwamba kuja tu kanisani inatosha. Ukija kanisani lazima ushiriki neno la Mungu na Ekaristi. Hata kama unasoma masomo pale, unaimba, lakini kama ushiriki Ekaristi, ina maana hujashiriki misa, maana misa ni neno la Mungu na Ekaristi. Na swali lingine kwamba kuna watu ambao hawaamini uwepo halisi wa Yesu katika umbo la mkate na divai. Hawa nao tuwasaidie. Kama nilivyosema, wafuasi wa Emau walimuona Yesu akaongea naye, akawafundisha neno la Mungu, akawakumbusha. Alipochukua mkate akabariki, akaumega tu, Yesu hawakuonekana, wakabaki mikononi na Ekaristi. Kwa hivyo Yesu anabaki kwetu katika umbo la mkate na divai. Ni sakramenti ya imani, lazima tuwe na imani. Ndio maana padre anapokukomunisha anakuonyesha hostia ile ambayo tunaita mkate, anakuambia mwili wa Kristo. Kwa hiyo wewe ukisema amina, maana yake nimemuona Yesu katika umbo la mkate, ndio unapokea, unakubali. Macho yetu ya kibinadamu yanauona mkate, lakini ule sio mkate. Umeenda zaidi ya umbo lile na umeenda zaidi ya maana ile ya mkate. Na mwingine ameuliza wasiopokea sakramenti wanaruhusiwa hawaruhusiwi kuungama kwa nini? Yeye anasema neno hapa masakramenti. Kwa kweli Kiswahili sahihi ni sakramenti, sio masakramenti. Hakuna neno masakramenti, ni sakramenti.
Hawa ambao hawapokei kwa sababu wana vikwazo, kitubio ndio nafasi yao, lazima wajadiliane na paroko na mapadre wao ili waweze kuungama dhambi. Ndio kazi ya kitubio kwa kweli. Yesu alituwekea sakramenti ya upatanisho siku ya Pasaka. Mtakaoondolea dhambi wameondolewa, pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa hilo tuitumie vizuri hiyo sakramenti, na hakuna padre atakaye kukataza kuungama popote. Padre anakuungamisha popote, hata mkikutana kwenye daladala, ukimuomba mtashuka, atakuungamisha. Hata akiwa safarini, padre anaweza kukataa huduma nyingine kwa sababu ana ratiba tofauti, lakini ikifika kwenye maungamo hakuna padre anayekataa kumuungamisha mtu. Kwa kweli ni sakramenti ya upatanisho. Neno tu lenyewe ni kubwa sana, upatanisho. Mtu anataka kupatana na Mungu wake, wewe padre umepewa huo uwezo, hutakiwi kumletea ratiba za ajabu ajabu, lazima muungamishe. Kwa hiyo wale walio na vikwazo, wenye vizuizi, wanaruhusiwa kuungama, ndio mahali pao, ndio wakati wao wa kuungama, lazima waungame. Basi kesho tutaendelea sasa na kipindi chetu ili tuone changamoto ambazo Papa ametutajia, na tutaziona pia changamoto nyingine tu zilizopo katika swala zima linalohusu Ekaristi Takatifu. Asante na basi tufunge kipindi chetu kwa sala. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa kulijalia kanisa lako viongozi wanaotufundisha juu ya mambo makubwa ya ukombozi wetu na kutukumbusha mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uwe pamoja nasi na uendelee kutulinda na kutuongoza kwenye malisho yaliyo sahihi. Unaishi na kutawala milele na milele.
Amina. Baba, asante, ninakushukuru kwa kipindi kizuri. Asante kwa ufafanuzi kwa yale yote ambayo msikilizaji ameyauliza. Nikutakia utume mwema hapo jimboni Iringa, lakini maandalizi mema ya kipindi kijacho.
Amina, asante sana.
Mungu akubariki. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ndio tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Tunapoendelea kupata mafundisho juu ya Ekaristi Takatifu kama matayarisho ya kushiriki lile kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa linalotazamiwa kufanyika hapa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Tumshukuru Padre Leonard Maliva kwa kuendelea kutupatia mafundisho hayo mazuri kuhusiana na Ekaristi Takatifu. Kwa niaba yake Padre Leonard Maliva, jina langu ni Esther Magai. Nikutakie usikivu mzuri na mwema wa vipindi vinavyoendelea.